Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema takriban watu 132,000 hapa nchini wanaambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu kila mwaka, huku watu 25,000 wakiripotiwa kufariki, sawa na wastani wa watu 70 wanaopoteza maisha kila siku. Waziri Ummy ameyasema hayo jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa siku tatu wa makatibu wakuu na waratibu wa mipango ya nchi ya kupambana na kifua kikuu kutoka nchi 11 za Afrika. Ummy amesema lengo la mkutano huo ni kujadili jinsi gani nchi za Afrika zinavyoweza kuja na ubunifu wa kimkakati.
Tuna mkutano wa siku tatu wa makatibu wakuu na waratibu wa mipango ya nchi ya kupambana na TB au kifua kikuu kutoka nchi 11 za Afrika ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, Msumbiji, Zambia, DRC Congo, Ethiopia na nyingine. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kujadili kwa pamoja ni jinsi gani nchi za Afrika zinaweza kuja na ubunifu na mikakati mipya ya kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu Afrika na duniani kwa ujumla. Takriban watu milioni 10.5 wanaambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu kila mwaka duniani. Na kati ya hao watu takriban milioni 1.6 wanafariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Fikiria watu milioni 10.5 kila mwaka wanapata ugonjwa wa kifua kikuu na wanaokufa ni kama milioni 1.6. Tulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Hatujawahi kufikia vifo hivi. Lakini TB ni kama ugonjwa wa maskini, kwa kidogo haujapata sauti au mwitikio mkubwa kutoka kwa viongozi, jamii na wataalam katika kutokomeza. Sasa Tanzania inaonekana tuna wagonjwa kama 132,000 wa kifua kikuu kila mwaka, watu ambao wanaambukizwa kifua kikuu, na vifo ni kama 25,800. Maana yake kwa Tanzania tunazungumzia vifo 70 kila siku kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa ndio maana kwa kushirikiana na Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Kifua Kikuu, Ukimwi na Malaria Global Fund, tumeamua kukutana makatibu wakuu wa wizara za afya pamoja na wa maprogram officer wa mipango ya taifa ya kudhibiti TB ili tuweze kukubaliana ni jinsi gani tutaweza kufikia malengo ya kutokomeza TB inapofika mwaka 2030. Kwa sisi kama Tanzania tunaona hili linawezekana.
Naitwa Dr. Eliud Wandwalo. Mimi ni mkuu wa mambo ya kifua kikuu kwenye mpango wa dunia wa kupambana na HIV, TB na malaria. Kwa hiyo kazi yangu nasimamia dunia nzima, kwa sababu sisi kama Global Fund tunazisaidia nchi ya zaidi 100 ambazo ziko Afrika, Asia na Ulaya kwenye mambo ya kifua kikuu, ukimwi na malaria. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kusimamia dunia nzima. Huu mkutano ambao tumeufanya hapa Arusha, tumezileta nchi za Afrika kwa ajili ya kuzungumzia namna ya kutokomeza kifua kikuu. Na kwa nini tumechagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu? Tanzania ni nchi ambayo imekuwa na maendeleo makubwa sana kwenye mambo ya kifua kikuu katika nchi za Afrika. Kwa takwimu za kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO inaonyesha kuna nchi chache sana hapa Afrika kama 5 na nchi chache Ulaya ambazo zimepiga malengo makubwa ambayo yanaendana na malengo ya dunia, na Tanzania imefikia hayo malengo. Tunatoa zaidi ya dola milioni 800 kwa mwaka kwa ajili ya kifua kikuu peke yake. Lakini vile vile tunatoa hela kwa ajili ya HIV na malaria kwa mwaka. Sisi kama shirika tunatoa dola bilioni 4. Hizo ni hela nyingi sana ambazo tunasaidia kifua kikuu, ukimwi, malaria na saizi vile vile kuhusu mambo ya COVID. Vile vile tunatoa hela za kusaidia kuimarisha mifumo ya afya. Lakini saizi mambo yamebadilika. Tuna matibabu ya kifua kikuu sugu ambayo yanapatikana Kibong'oto na hospitali zingine. Tuna vifaa ambavyo vinaweza vikagundua kifua kikuu, tunaita molecular rapid test, ambao vinagundua kifua kikuu katika muda wa dakika 90 tu. Zamani ilikuwa kifua kikuu sugu inachukua miezi 3.
Kwa jina naitwa Dr. Peter Neema, Ni kaimu meneja mpango wa programu ya kifua kikuu. Lakini ukija kwenye takwimu hizo hizo kwa Tanzania mwaka 2021 kulikuwa na jumla ya watu 132,000 wanaokisiwa kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kwenye programu ya kifua kikuu jambo kubwa ni kuwagundua wagonjwa wa kifua kikuu ili wasiweze kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo kwa huo mwaka 21 ambao ndo takwimu sahihi zinatokaga, waligundulika kama nchi tuliweza kuwagundua watu 87,415 ambao ni sawasawa na asilimia 65 ya wale ambao wanakisiwa. Tulisema wako 32,000. Tumegundua 87,415, kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 65. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kuna changamoto ya kuwagundua wale asilimia 35 waliobaki ili kuwaweka kwenye matibabu wasiweze kuambukiza watu wengine.